Chuma vingi vingi ya majani
Nini? Nichume mengi mengi kwa nini? Mimi natoa haya walioyakata tu.
walokata.
Watu somea kata si kama.
Hiyo lazima watu wayakate hiyo. Unajua nanilii mambo yanayotibwa mambo mengi, ndio maana nakwambia hii.
Mlongo unatibu vitu vingi sana.
Alafu mimi ningejuaga muda kama ndo ipo kwa huku mwanangu, si ningekuwa nakuja kujichumia
Eh. Wewe una shida gani?
hmm?
Wewe una shida gani?
Ah, sasa hujui mlonge vitu vinavyotibu, afu eti umeweka eti huku nyuma umeachia, hujua hii bidii iwe ndani ya uzio.
Kwa nini?
Umeona kama ulivyopiga hivi ukuta, hii miti ndio ilibidi
Ah, watu wamezidiwa.
watu wamezidiwa eh?
Inawasaidiaje? Mtu amezidiwa anajisaidiaje?
Kazidiwa nani?
Pumu.
Pumu.
Eh.
Ah, pumu kuna dawa yake.
Ah, mlonge unatibu pumu.
Oh.
Eh. Huu unatibu pumu, unatibu presha, unatibu vidonda vya tumbo,
Mm. Mm. Mm.
yani kuna magonjwa mengi kweli kweli yanatibiwa na mlonge, ila magonjwa mengine kuna vitu unachanganyia.
Mm.
Kuna unaoweka asali, kuna unaoweka mayai, kuna unaoweka vitunguu, ila kwa pumu hii unachukua haya majani haya hapa ya mabichi haya, unayaosha, unayapalua hivi vizuri, unayatia kwenye blender, unayasaga.
Mm. Yaani umetaja magonjwa. Huu dawa yake special, dawa yake special unaijua wewe?
Dawa special.
Mlonge dawa yake ile yenyewe special.
Sasa sinategemea na mwili wa mtu. Yaani unasikia dawa, mara nyingi dawa mnaga dawa special.
Mm.
Mimi naweza nikaumwa malaria, nikatumia mseto nikapona. Alafu wewe ukaumwa malaria, mseto usikusaidie.
Mlonge, yaani mtu akisema mlonge, unajua unatibu nini?
Mlonge.
Eh.
Kwa mimi sana sana naona pumu.
So pumua nini nanga bwana, unakuwaga mzembe mzembe kweli. Ndio maana unakaa na vitu vya maana vya umuhimu unakuwa hujui. We piga window akili yako jiulize kwa nini?
Ah, usije ukachanganya.
Mm.
Mlonge ni haya majani, majani ya mlonge. Majani haya yanaitwa majani ya mlonge.
Mm. Ndio.
Kuna jinsi yanatibu. Alafu kuna mbegu ya mlonge.
Eh.
Nayo kuna kitu inatibu ambayo unatafuna kama karanga hivi. Wewe unazungumzia kitu gani?
Mbegu. Ah. Huo ni mbegu.
Mbegu zake zile zikikauka unatafuna kama karanga za ukakasi.
Ah.
Huu mti wa dawa, huu mti wa dawa kabisa.
Yes, ndio, yani special mtu ukitaja unajua kabisa inatibu nini au inasaidia nini. Huwezi ukasema pumu.
Sema hii unaweza kukutana na wenda azimu akakuongopea akakwambia inasaidia nguvu za kiume, uongo. Haiko huko kabisa, kabisa. Yaani ukimsikia mtu kakwambia hivyo anataka kuibia. Yaani ukimwona mtu kakwambia vitu kama hivyo anataka kuibia.
Mm.
Yaani ukimsikia mtu anakwambia mlonge si unatibu nguvu za kiume, huyo mwizi.
Mm.
Nguvu za kiume mtu kama una nguvu za kiume. Kama una. Hapo nguvu za kiume watu wanashindwa kuelewa. Kula vizuri. Sio unanielewa? Alafu kula vizuri sio tu tunakula kidali, chipsi mayai, sio chipsi kavu. Yaani unajua ile balance diet ya mwili vizuri.
Mm.
Yaani kama unakula ugali wako, kula kweli ugali dona. Punguza vitu vya mafuta mafuta. Fanya mazoezi, piga squash, piga push up.
Hapo unavyoongea eti kama unaniambia mimi ndo mwenye tatizo. Yaani unavyoongea eti piga squash sijui nini nini. Wewe sema yani
Umesikia? Yaani changamoto ya nguvu za kiume.
mm.
Usiponiambia mimi mwanaume mwenzio, sio unanielewa?
Mm.
Kuna siku tu tutaliongelea kama siala kijiweni. Yaani ndio ilivyo nguvu za kiume.
Yaani
Utamtolea mfano mtu yoyote, ila mimi nakwambia, wewe mdogo wangu, nakwambia hakuna dawa yoyote.
mm.
Hakuna dawa yoyote inayotibu nguvu za kiume.
Acha mambo yako wewe. Hapo mimi nabisha, acha mambo yako mwanangu wewe. Madawa yapo kibao mpaka kutoka nchi za jirani huko kwa kina nani hapa kableach. Si dawa zile za kuti.
Hela yako kubwa ushawahi kumpa mwanamke shilingi ngapi?
Mimi 10,000 hivi natoa 15,000 eh.
Ndio hela yako kubwa. Siku ukipata hela, tafute mwanamke mpe 50,000 ufanye naye mapenzi. Mpe 50,000. Sijui kutoa hiyo hela.
Ah, 50,000. Sasa yote ya nini?
Ah, mpe tu hiyo hela.
Alafu
Mpe. Alafu ndo utajigundua una nguvu za kiume au huna.
Yaani ndo kama nampa 50,000.
Nyinyi mnafanya kwa mazoea na wanawake tayari washawajua. Yaani nyinyi mnafanya kwa mazoea.
Mapenzi yanahitaji mazoea, lile tendo halihitaji mazoea.
Mazoea kivipi bwana? Yaani 50,000? Namtafutia dawa zote.
Si unaona sasa?
Dawa zote.
Si unaona sasa? Ndio maana nikasema sasa wewe umesikia, ukishakuwa na changamoto hiyo, hata ukitumia dawa gani huwezi kuwa sawa.
We! Mimi sio kama nina changamoto yoyote, lakini hizi dawa hizi.
Yaani umesikia, huwezi ukakosa eti, yaani huwezi ukatumia kitu ambacho hakina nani kwako bwana. Mpaka ukianza kutumia vitu jua una changamoto. Ila ukweli piga push up, squash, kata tumbo zile.
Huu mlonge umeona mimi mwenyewe nilivyoambiwa. Sikujua kama umeona wengine wanasema inatibu sijui nguvu za kiume, ila mimi najisaidia kitu kingine. Ndio maana nikamwambia unaijua kazi yake.
Wewe inakusaidia kwenye nini?
Yaani mimi si unajua na maradhi ngozi.
Wapi?
Kwa
Sasa ngozi si nani, si nini zile unazikaanga mbegu zake.
sometime unakuwa
Sasa mlongo unaufanyaje mpaka upake?
asi na nachemsha afu kama nakuwa na mix na asali.
Acha uongo bwana, acha uongo bwana. Acha uongo, acha uongo.
Umeona?
Serious je, nakwambia bwana, watu watakuibia bwana, hamna changamoto ya nini wala nini. Ama kwanza umeona mkongo. Mkongo unajua ukiupaka ule siku 3 siku 4 jogoo ya wiki. Mkongo. Wewe usifuatilie vitu. Hivi vitu vingine vina madhara.
Bwana wanatumia bwana nanga wewe.
Wanaotumia wale tayari addicted, wako na changamoto tayari, washaathirika, ndio maana wanatumia. Wewe umeathirika na nini? Ndio kwanza bado mtu unaingia kwenye game, pambana. Fanya mazoezi, fanya mazoezi, ruka ruka, punguza mafuta, acha kula ovyo. Huyu mtu unapita wiki nzima matunda hujagusa, kwa nini usipunguze vitamini bwana? Na wewe kwa jinsi ulivyopauka, kwa jinsi ulivyopauka, wewe huwezi ukaenda raundi nne kwa jinsi ulivyopauka.
Nani wewe nanga wewe? Acha mambo ya kishenzi bana wewe. Yaani mimi ninavyokusikiliza hapa najua kama unaongea tu, yaani ndo unafikiri kama unanishauri mimi. Mimi nipo ngangali wewe. Wewe vipi? Mimi unafikiri mimi na mambo ya kishenzi kishenzi?
Unaokotaga ngapi?
Mimi mtu akijichanganya 10 12 udadeki. Afu hiyo inakuwa nomo.
Upepo unakuwa huo.
Hiyo inakuwa nomo tu.
Huo upepo huo.
Ila uwezo uka.
Huo upepo binadamu huyo hayupata hawafu mwenye nguvu asingeweza.
Hii.
Tunakuelekeza Jose. Sema umesikia uzuri wake, uzuri wake ukifanya mazoezi unakuwa sawa.
Kwa mwanangu.
Hicho ndio kitu cha muhimu. Piga tizi tu. Serious, ukipiga tizi unakuwa sawa. Au kama unaamini inasaidia hivyo, wewe shika. Maana unajua kila mtu imani ndio inakusaidia, shika.
We baki nayo tu.
Nisikilize. Kila mtu imani si ndio inamponya ndugu yangu. Shika, naweza kukusaidia. Mimi nilikuwa natoa tu hapa ilokauka na nimeweka huku kwa sababu mtu anayepata changamoto iwe rahisi kwake kuchuma na kwenda kote huko hadi ile kule yote.
Unanishangaza sana, unasema eti hamna dawa za nguvu za kiume.
Amna, amna, amna.
Nanga.
Ngoja nikwambie, nguvu za kiume, kula vizuri, vaa vizuri, jipe muda, fanya mazoezi, kila kitu utaona kiko sawa. Tafuta hela, tafuta hela bro, hilo nakuhakikishia, tafuta hela alafu jipe nafasi. Unajua kuna watu watafuta hela alafu hawana nafasi, na ndio maana kimoko chali. Mapenzi yanahitaji maandalizi, mapenzi yanahitaji muda. Ndio maana unaambiwa tafuta faragha. Faragha unaenda kutafuta guest 5,000 alafu unataka kusema unampigia mtu 10 10, zipi? Zipi? Chumba kinanukia vumbi, rafiki yangu, chumba kinanukia mshumaa.
Basi tu.
Sio basi.
Twende bwana tukafanye mambo mengine.
Ila mimi nakuelekeza ukweli, mayai.
Au unaongea? Mimi sina tatizo hilo bwana, kuwa serious.
Basi.
Hiyo mada ishe, tuendelee na nanga.
Sawa, ila mayai. Twende kula mayai. Serious, mayai.
Tuongee mambo mengine, mimi hiyo sisi nishakwambia sina.
Umeona, ngoja sasa umeona ule ukweli. Mayai ya kienyeji ndio yanasaidia.
Nanga. Basi mimi narudi home basi.
Ujue
Nanga.
ngoja, mayai ya kienyeji wanakuuza, unajua? Pale wanauza 300 sio jero. Hapa wanauza.
Ya kienyeji mimi ya nini?
Ndio wanauza 300 sio jero.
Sawa, ya nini mimi?
Mayai ya kienyeji yanasaidia yale.
Yanasaidia nini?
Mayai ya kienyeji sirudisha mafuta asilia.
Tunakujielewi bwana.
300 hapa kwenye geti jeusi. Tatizo la mkono.
Jua yeye. Nafasi.
Poa. Vipi?
Kama kaa.
Fresh dada. Sasa utakiwa kuwa yeye.
Ujue haya mambo ya PS, mambo ya game haya yanahitaji mtu mwenye mind. Au vipi? Yaani huwezi ukacheza game tu hivi hivi Wakati wewe akili zako hazifanye kazi vizuri. Unanielewa? Bora ukiwa unacheza game kidogo uwe na ujuzi nalo.
Kwani hujaaja mambo ya magame magame?
Mimi nilichokuwa nazungumzia kipi? Kwamba anko ile haikuwa nafasi yake. Yule pale demu yule hakutakiwa kuwa na anko. Kwanza hawaendani. Umeona bwana? Anko kwanza yule pale demu yani kama anaona anaenda kumchakaza. Hivi kweli wewe maisha ya anko aende kumchukua yule mwanamke aishi naye yeye? Yeye amekuwa nani kwa mfano?
Lakini mbona wamependezana anko na yule mwanamke?
Wamependezana wapi bwana wewe? Wamependezana wapi bwana? Pendezana wapi? We mtu kavimbiana yule demu mzuri rafiki yangu, demu wa maana.
Yaani umesikia?
Umeona? Demu yule pale yule hatakiwi. Kama hivi mtu kabisa una mpango wa kucheza PS, lazima uwe na flat lile kubwa. Sijui unanielewa? Lazima uwe na lile flat kubwa lile ndio una enjoy.
Sasa ndugu yangu, labda hebu nisikize basi. Mimi bwana hapa nilipita tu mara moja kukuona na kukupa hiyo ujumbe, kwa sababu kwenye sherehe mimi sijakuona.
Mimi nilichokuwa nasemaje?
Kwa hiyo naomba labda niende kwenye mishe zangu
Kevi.
Sherehe gani? Sherehe gani?
ya anko.
Ah, huyo hakuwepo huyo. Huyo hakuwepo.
Sasa ndio wakati napita pita hapa nikaona nije nimpitie hapa.
Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema.
Mimi nimezungumza chochote basi kuhusu sherehe? Mimi sijazungumza chochote.
Eti alikuwa anasemaje?
Huyu kuhusu sherehe alikuwa anasema eti nani anko?
Nilichokuwa nazungumzia mimi kuhusu magemu, kwamba magemu haya
Yaani ngoja kwanza, huyo alikuwa anasema nini? Kikubwa alikuwa anasema nini?
Yaani huyu kikubwa alichokuwa anakisema.
Eh.
kama anko, unajua?
Wewe mwache waongee sasa, wewe ushaongea naye. Kikubwa alikuwa anasema nini?
Sawa.
Kikubwa huyu amesemaje? Anko hakuwa mwanaume sahihi kwa yule mwanamke. Umeona? Yaani hawaendani, anko yani kama anamnyanyapaa yule mwanamke. Mimi naomba niende.
Sikiliza. Wewe nani unamwambia yule wa nini yule? Wewe unamuhusisha yule wa nini? Yule achana naye.
Asi ameniuliza.
Ila mimi point niliyokuwa nakwambia ni nzuri. Au vipi bwana? Yule pale mwanamke alitakiwa awe na mimi kwa sababu mimi yule pale nimezoeana naye muda.
Basi.
Awe na mimi.
Awe na wewe.
Basi wewe mwanangu kama unaenda fresh kwa sababu mimi nipo hapa kimtindo. Wewe kama unaenda nini baridi.
Sawa. Basi fresh mimi.
Ila wewe zingatia masuala ya PS haya, lazima uwe na flat ile kubwa kwa ajili mtu
Haina noma.
Ona, hivyo.
hata ukicheza una enjoy.
Samani. Naomba pitia hivi. Sawa, pitia hivi. Ukimwona kitu nishtulie. Pitia hivi.
Sawa. Sasa hata hivyo mimi mwenyewe hapa.
Unajua wewe unazingua. Nakwambia ukweli, wewe unazingua.
Sasa mimi nazingua nini?
Ah, wewe tulie hivyo, wewe unazingua. Na hili jambo linatakiwa liishe. Yaani hili jambo hili linatakiwa liishe.
Jambo gani? Sikiliza bwana, mimi mwenyewe mimi niko na kipengele hapa.
Ah, mimi ndo nakwambia ukweli, hili jambo linatakiwa liishe. Wewe huwezi kuondoka hapa mpaka anko.
Nanga.
Ah, wewe sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe huwezi kuondoka. Mimi nimeenda nimemtumia message anko aje tukae tuyaongee tuyamalize. Nyinyi ni watoto wa kiume.
Sasa mimi nina tatizo gani?
Ngoja anko aje, mimi nimemtumia message anko. Aje tuyazungumze. Safi kwema? Safi kabisa. Ngoja aje anko tukae tuyazungumze yote haya ili tuone.
Vipi na?
Yes mwanangu, shwari, kaa vile. Sogea hivi.
We nanga nao unakuwa, yaani unakuwaga serious mambo ya ajabu kweli yani. Yaani unapendaga kuwa serious vitu vya ajabu rafiki yangu.
Bwana anko, samahani kwanza kwa kukushtua.
Eti si story tu hizi.
Wewe tulia. Samahani kwa kukushtua. Unanielewa? Mimi nilikuwa nafanya zangu safi ndani. Napiga piga piga piga. Si unajua fagio nini?
Ndio.
Mpaka mazingira fulani mujalabu.
Eh, sawa.
Nikazisikia story hapa nje. Lakini hizo story nikitoka mimi zinabadilishwa. Story nikitoka mimi zinabadilishwa. Zinapigwa story zingine nikitoka mimi PS.
Sio za maana yani.
Zinapigwa story zingine nikitoka mimi PS. Nikatamani nijue changamoto nini, nikabanisha pale. Nikasikia wanachozungumza. Lakini bahati nzuri nilipokuja hapa, Kevo akawa ananiaga. Blaza, mimi nimepita tu hapa kwa check check, sema ndo nimekutana na story moja mbili tatu, nikaona sasa kama story hizi mbona zishaishaga. Changamoto kubwa iliyokuwepo hapa. Yeye anasema yule mwanamke uliooa wewe haukutakiwa kuoa wewe, kwanza mwendani. Yule mwanamke ni yeye ndo anatakiwa aoe, na alikuelekeza wewe jinsi anavyompenda yule mwanamke, ila wewe umemzidi kete yeye.
Je, wewe lini unaelekeza kuhusu mwanamke?
Sio paka nikwambie wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa mimi ule pale demu mimi mwenyewe namkubali au vipi? Na ninamsifia daily ninavyokuwa na wewe, namsifia mbele ya wanangu, namsifia nikimuona hivi na tabasamu. Wewe uone kama hizo dalili za kumpenda mtu.
Wewe ulishakumtongoza?
Eti nangu.
Ushakumtongoza mwanamke?
Ah, yaani wewe ushakumwambia
Nani?
Ushakumwambia mwanamke?
huyo shemeji?
Sasa mpaka nimwambie hivi kweli wewe mimi mwanao kabisa unaona kabisa sehemu fulani mimi angalau nikimuona na furahi na enjoy. Sasa mimi nimtongoze ili wewe.
Isa wewe mpumbavu ni sasa sisi tutajuaje?
Sasa kwa hiyo yeye ataota kwamba wewe una nini?
Au yeye ataota? Yeye anashinda na wewe.
Sasa mimi yule pale nilikuwa namkubali, yani mimi yule pale ni
Wewe ulikuwa unamkubali Musa akamuoa. Sasa wewe unachokipinga kitu gani hapo?
sasa
Unashindwa.
Kwa hiyo
anawaje mimi sehemu ambapo mimi nimependa pale anawaje?
kwa nini kumkubali?
Ulisema?
Alafu kingine, sikia, kingine hata sisi tunawakubali mademu kina Irene Uwoya tunafanya. Tunawakubali. Kwani tungewakubali kwa hiyo hawataki kuwa na wapenzi wao? Eh?
Hata kama sijasema bwana.
Wewe yule utaka umuoe?
Eh?
Wewe utaka umuoe?
Sasa mimi yule sinampenda mimi.
Ulitaka umuoe?
Mimi nitakawe mchumba wangu ule.
Ulitaka umuoe?
Tungefikia tu kama mambo yangekuwa vizuri.
Haya sasa ulifeli wapi? Ulifeli wapi? Kwa nini usingemwambia?
Sasa si chance tu na
Chance gani? Sasa kwa nini unamuongelea mwenzio vibaya wakati ndo mkewe sasa
muda labda.
Yaani unajua kuna mtu anaweza kuloga hapo hujamkosea.
hivi? Oya, anaongea maneno magumu, anaongea maneno magumu.
Hapo hata mimi sijaongea kwa ubaya.
Yaani huyu anaweza hata yaani ungeniwekea hata sumu mwanangu wa staili hiyo kumbe.
Umeongea kwa ubaya. Wewe umeongea kwa ubaya, ndio maana mimi nikasemaje nikuite wewe yanko, tukae hapa tuyazungumze yaishe.
Alafu mimi sijui chochote. Na ndo kiume anapokuwa.
Nyinyi watoto wa kiume tunakaa.
Kwa hiyo tunagombana tunaelekezana.
Wewe unatakiwa ugombezwe.
Sio tunakwamba wewe ndo unatakiwa wewe
Sasa mimi ubaya wangu uko wapi?
Yaani wewe unatakiwa ugombezwe. Ubaya unao, mwanamke kama unampenda mtongoze. Mwanamke hawezi akaota tu kwamba eti mimi fulani yule ananipenda, sijui yule fulani mimi nikipita yeye kwake sijui anaenjoy.
ananipenda.
Hakuna. Mwanamke mtongoze.
Mimi na uhakika hata yeye mwenyewe anajua kama mimi nampenda. Ila huyu tu angu usikute kaenda kule kabadilisha maneno. Alishindwa kusema bwana mimi mwanangu ule pale anakupenda mpaka ajiweke yeye.
Anko ataota kwa sababu tu je akimuona yule dada akipita je anajichekesha.
Ai mchizi anachekesha kweli rafiki yangu. Yaani huyu jamaa anachekesha alafu mtu mzima rafiki yangu
Yeye ataota. Sasa kama unapenda anavyotembea, kama unapenda macho yake, kama unapenda muonekano wake na hutaki kuwa mkeo, we mwenda azimu nini? Lazima mtu mzoee, ukimzoea umtongoze, ukimtongoza ndo unajua.
Alafu je, ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe ni mtu mzima. Sawa, haya mambo wanatakiwa wafanye watu ambao wamesoma seminari huko wa shamba, hajui kuongea na mwanamke. Sasa wewe si ungemwambia?
Mimi mwenyewe kumwambia sana nilikuwa naogopa babu.
Sasa ulikuwa unaogopa basi tulia.
Alafu nilikuwa nasubiri muda. Sasa wewe kwa nini uwai? Alafu wewe eti huyu
Wewe muda gani uko unasubiria wewe? Muda gani?
muda mzuri wa kuongea naye yule.
Upi?
Wewe unajua naye tangu muda gani? Yaani mpaka sasa hivi ni muda gani tangu umeanza kujuana?
Kitambo, kwani hapa sisi tupo kitambo bwana mtaani hapa.
Sasa kama kitambo muda unasubiria muda gani ufike?
Mwakani.
Sema mimi naambia nyewe mnanionea mimi ila sawa Mungu yupo.
Wewe hakuna mtu amekuonea.
Wewe mshamba kweli.
Mungu yupo.
Wewe usitaki hapo ndo unataka ulete uchawi, huo uchawi.
Sema sikia.
Yaani ukimwona kijana anaanza stori za Mungu yupo muongo huyo mwanga, wewe unataka ulete uchawi wewe.
Sasa umesikia? Mimi hapa mimi nataka niseme kitu kimoja au sio? Wewe kwa sababu umenikataa. Na ndio maana umeongea hapa na kwenye shughuli yangu hujaja. Sawa eh?
Sasa mimi nakujaje shughuli ambayo mwanamke mimi nampenda wewe naoa mimi nakuja vipi? Wewe ungeweza kuja mwenyewe.
Wewe umemwambia kama unampenda mtu atajuaje? Wewe ulimwambia? Wewe ulimwambia au mtu ataota tu kwamba mwanamke anapendwa na fulani, mtu ataota?
Basi wewe sikia. Wewe cha kufanya hapa, mimi na wewe kwanza ushikaji uishi.
Huo ushamba. Ndio maana nikakuita huo ushamba, huo ndio ushamba uliokuwa sitaki mimi.
Ushikaji sikia.
Huo ndio ushamba.
Mimi mwenyewe nishaumaliza ushikaji wewe kwa sababu wewe mwizi.
Huo ndio ushamba uliokuwa sitaki.
Ngoja amenikataa na mimi.
Amekukataa vipi?
Tumeona mpaka thibitisha kwamba ushikaji umeisha.
Huyu hasira zake za kipumbavu. Sasa sisi tunatakiwa tumtoe kwenye upumbavu wake aje kuwa mwelewa, asifanye tena ujinga kama huu. Atawapunguza wana wangapi?
Atakuja kuonekea kitu kibaya huyu.
Sasa akakupunguza wewe.
Yeah.
Haya, na mimi kesho nikioa anipunguze.
Kwa sababu kwa staili kila mtu atakayeoa ataonekana yule nilikuwa namtaka mimi.
Kevo akioa ampunguze. Sasa ndio maana nakwambia natakiwa tumuelekeze. Ukimpenda mwanamke mwambie.
Mwambie, mwambie.
Basi unashindwa kumwambia mwanamke, waambie washikaji zako. Mimi umekaa na mimi kuna siku yote.
Sasa mimi sasa nimwambie mimi vitendo navionyesha kwani yeye aone?
Umemwonyesha nani?
Vitendo gani? Usha kumgea hata haya, usha kumgea hata hela.
Umemwonyesha nani? Mbona mimi sijui? Mimi mbona sijui?
Uja kumgea hela. Vitendo gani?
Sasa mtu atajuaje vitendo gani? Yaani vitendo kujichekesha tu kaa ndondocha mtu akipita.
Au huyu ana akili. Wewe kujichekesha ndo tayari umempenda mtu. Na mtu anajua.
Yaani kaa chizi weka zako kujichekesha tu hii alafu unasema umpende nani wewe mwehu nini wewe?
Wewe umesikia? Ngoja nikwambie kitu kingine. Sawa eh? Huo unaofanya ni ushamba na usirudie tena.
Mkubwa, mkubwa kweli kweli.
Tena umenikuta kwa sababu mimi mwana sina tabia za kike. Na huyu jamaa ana tabia za kike ndio maana akanitumia message nije. Ila wewe tabia zako
Sema
Wewe ukimpenda mtu mwambie.
unazoleta. Mwambie, mwambie.
Na kama unahisi wewe kuongea uwezi, waambie washikaji zako, bwana anko 1 2 3, alafu anko akuseme vibaya tunamchana yeye. Unamwambia nanga nanga kusema anachanwa nanga.
Kwa sababu pale kama angekuwa ameniambia mimi afu mimi baadaye nimegeuza kibao nimemuoa mimi yule mwanamke, mimi kweli snitch.
Si mimi mwenyewe nisingekuja, mimi nisingekuja kwenye shughuli.
Lakini sijawahi hata kusikia mshikaji wangu yote kama kamtongoza yule demu. Ndio maana nimemfuata.
Hata mimi huyu hajawahi kuniambia mara ngapi niko naye bwana kwenye vikao kibao.
kwa kumbe nyewe mlikuwa mjui kama mimi nampenda.
Wewe umemwambia na wewe chizi nini?
Umemwambia nani?
Kwa hiyo sisi tukae tukuangalie kwamba unajichekesha kaa chizi.
Ah.
Wewe mweu kweli wewe. Yaani demu akipita unachekesha kaja niniu, chizi kaona jalala, alafu unatuambia chichi kinyampenda.
Oya nanga. Nanga. Nanga.
Oya.
Mwenye hapa niko na kipengele fulani nilikuwa nikamalizie.
Oya. Huo shamba wako hatutaki na sitaki kusikia tena stori za Musa.
Sawa.
Ukimzungumzia Musa mzungumzie kwa mambo mengine, usimpakazie ubaya. Hajaoa demu wako.
Mtu ukimpenda mwambie, acha masuala ya kununiana, acha masuala ya nini, sawa?
Wewe vipi bwana?
Yule ni shemeji yako kuanzia leo.
Sio kuanzia leo, kuanzia siku hiyo hiyo.
Kila siku.
Wewe vipi bwana wewe?
Umefanya uzembe kosa kuja kula wali wangu, lakini mwanamke wangu sasa.
Nakuja naye, nakuja naye. Nakuja naye night.
Ila sikiliza
Nakuja naye night kula samaki na wali.
blaza, wewe umenikosea sana. Unajua mimi hapa unakuwa kama umeniaibisha.
Hii.
Sasa bora utungeongee, wewe umemuita hadi yangu, unajua kama umeniaibisha hivi. Eh? Hii aibu hii. Yaani mimi nimejisikia aibu kweli.
Je, litoto kando tosha.
Na unanicheka unaona kama mazuri. Hii aibu hii.
Ah, ila je wewe akili una.
Akimwambia yule mwanamke si ataniona na mimi nilikuwa bwege siku zote.
We bwege, kwani mpaka hapo sio bwege? We bwege, kitu kikikuuma unamchana mtu. Musa yule mwanao. Ndio maana Musa akasema hapo utakuja kuniwekea sumu. Ina maana kama kitu kama hicho umeshindwa kumwambia, ina maana si unamwekea donge moyoni wewe. Siku Musa anagongwa na pikipiki pale, anagongwa na bajaji, wewe utakuja kusema eh? Si utatamani mponde shingo yake afe? Huo ushamba, afu wanaume hatukai na roho hizo. Bwege kwanza naomba benchi yako.
Sasa bado tupo.
Ah ah. Sasa. Mimi kaa na masniki sasa.
Au tunaangalia movie.
Angalia movie ya nani? Mtoto wa kiume unakaa unazungumza upumbavu upumbavu.
Tajifunza kuongea.